Kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na kutukutanisha hapa leo. Kwangu mimi niseme ni jambo kubwa na la msingi sana kwamba nimeweza kukutanisha maafisa utamaduni kutoka Tanzania nzima kwa mara ya kwanza ndani ya miaka nadhani 4 au 5. Kwa hiyo mimi nimeichukulia kwamba ni fursa kubwa na ninajivunia kwamba nimeweza kuifanikisha. Nipende pia kusema kwamba kwa mara ya kwanza tumefanya usajili wa wajumbe kupitia TEHAMA, na nadhani imewarahisishia sana wenzetu kujiandikisha, na kwenye tovuti yenyewe hiyo online registration Muti alikuwa ameweka special diet, nikasema kama mtu ana kisukari, nikaambia bwana wewe mkurugenzi una hela za special diet, lakini sasa ndio kuonyesha kwamba tunajali pia afya zenu, tukiwa pia wizara ambayo inasimamia masuala ya michezo kwamba mnapokuja basi mje muwe na afya njema. Lakini kubwa kwa kweli ni hiyo matumizi ya TEHAMA, na ni jambo ambalo linarahisisha utendaji wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa binadamu yeyote ile yule ni muhimu kuishi na kufanya kazi kwa kuwa na umoja na upendo. Sote tunajua kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ni lazima tukubaliane pia kufanya kazi ndio msingi wa maendeleo na jamii au taifa lolote. Na ndio maana kikao kazi hichi kinaongozwa na kauli mbiu ya umoja, upendo na kazi, asili ya utamaduni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo haya, kwa heshima sasa naomba uzungumze na hadhira hii ambayo wameonyesha shauku kubwa sana ya kukusikiliza wewe.
Bado sera hii ya utamaduni tunayo na hatuna budi kuizingatia. Nani anatembea nayo hii kati yetu? Anyosha mkono. Oh, hongera sana. Mko watatu tu, mko wengi. Haya, nani ameshaiona hii? Anyoshe mkono juu. Usinyosha mkono juu sana, shangaa wewe ni afisa utamaduni wa wapi? Maana hii ungekuwa chama cha siasa, hii ndio ilani. Ndio maana mambo mengi hayaendi vizuri kwa sababu ya muda. Nitoe mfano mmoja tu. Hebu tuende ukurasa wa 32 kuhusu maadili ya utambulisho wa taifa. Ukurasa wa 32 ni vitu ambavyo vimelegalega na sio kwa sababu ya sijui mkuu wa mkoa, sijui nani, sijui kiongozi wa juu. No, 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 no. Ni nyinyi wenyewe maafisa wa utamaduni. Sera yetu ya utamaduni inasema nini kuhusu maadili ya utambulisho wa taifa? 9.2.3. Wimbo wa taifa utafundishwa kwa wanafunzi wote kuanzia shule za awali. Nyie ni kwa kiasi gani ukajenga hiyo hoja ukakataliwa? Nimalizie moja inasema 9.2.6, itakuwa marufuku kupandisha bendera ya taifa iliyopasuka au iliyopauka. Haya, unaona wengine wanacheka, maana ulikuwa hujui. Hii tutembee nayo. Unajua ni kielezo kikubwa sana. Bendera ya taifa imepasuka, unajua hata hao watu wenyewe walioko hapa au maisha yao tu yamepasuka pasuka tu. Yaani ni hawako sawa sawa. Ndio maana sera inakataa. Usikubali bendera ikiwa imepauka, mwambie shusha tupate nyingine mpya. Ingine imepasuka mpaka zingine inabadilika rangi mpaka unauliza hivi ile rangi ni nyeupe, kijani au manjano? Kosa ni wewe. Na nasema hivyo kwa sababu pengine haraka haraka niangalie hapa ni utambulisho wa taifa mapema, ukurasa wa 6. Nchi yoyote ile, sera inasema hivi, nchi yoyote ile huru lazima ijivunie utamaduni wake na iwe na itikadi na vitu vya kuitambulisha kama vile lugha, bendera ya taifa, wimbo wa taifa, yote yako hapa.
Yote yako hapa. Nimalizie kutamka rasmi kwamba kikao cha 11 cha sekta ya utamaduni kimefunguliwa rasmi. Mungu ibariki taifa. Asante sana.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa utamaduni chachu, sisi tunafanya kazi na watu na vitu. Tunaposema tunafanya kazi na watu na vitu, hii hatua uliyochukua hapa, kwa hakika kuanzia sasa hivi maafisa utamaduni tunang'ara. Umetupa heshima, umetupa heshima kubwa. Tunarudi katika mstari, tunarudi katika uafrika wetu. Asante sana. Lingine Mheshimiwa, sisi tuna kilio kwamba sekta ya utamaduni ngaje tunazalisha mno, lakini hata siku moja hatujabainisha kwamba tumechangia pato la taifa kiasi gani kama wizara, na ndio maana wenzetu wanatuona ni viraka. Kwa hiyo tunahitaji kwanza tutambulike kama idara, pili kuanzia ngazi ya mkoa katika halmashauri tujue tuna maingizo yale tunasema kwamba mapato yanayoingia katika halmashauri yaonekane moja kwa moja yanaingizwa kutoka sekta ya utamaduni. Hapo tutaweza kuchangia pato la mtu binafsi na taifa kwa ujumla.